Haipigwi rungu. Alikuwa na yeye atengeneze hoja madhubuti ili aweze kukabiliana na Kaluta. Sasa tatizo kubwa lilokuwa katika bara la Afrika ni kutumia nguvu kuliko maarifa. Tuna wasomi wanaotaka kupigiwa makofi, tuna wasomi wanaopenda kutumia nguvu kuliko maarifa. Ndio maana bara la Afrika linaendelewa kunyonywa na mabeberu yasiyokuwa na huruma na kutulazimisha tufate mifumo yao kuliko mifumo yetu. Mimi pasipo hiana kabisa naipongeza wizara yangu kwa jambo mawili tu. Jambo la kwanza, kutoa fursa kwa Watanzania wasajili dawa zao na kuweka utaratibu mzuri. Dawa ikishasajiliwa ndani, ni rahisi hata hutofanya kazi ndani, unaweza ukafanya kazi nje ya bara lako na mambo yakawa mazuri, kwa sababu bara lako au taifa lako limetambua kuwa unacho ni kizuri na kinatija. Tuzungumze na T.R.Msigwa, ndo lugha tunatembea nayo. 0752819047, 0713646691. Kesho ni siku nyingine, tunamwomba Mungu atujalie tuweze kufika, lakini hali ya hewa sio rafiki, vifua, makohozi ni mengi sana. Kesho nitaelekeza kwa kina namna gani tunajikinga na hapo, na swala la pumzi liweze kuondokana na liweze kuwa sawa. Watu wafanye mazoezi, watu watumie zile zile asili zetu, limao, kitunguu saumu na tangawizi, kuimarisha afya zetu na kuendelea, kwa sababu mtu anajikuna pale anapopafika. Kwa sasa tutumie kile ambacho tunacho kuimarisha afya na kuondokana na kadhia hii ambayo watu wengi inawakwaza katika safari ya maisha yao. Rafiki yangu Zanzibar, sijakusahau, nilihafilika tu nitumie lugha hii, lakini kesho tutajitahidi kutumia ili afya yako iwe madhubuti. Najua unapenda kutoa misaada, utawasaidia watu wenye changamoto ya kupumua na kusumbuliwa na vifua Zanzibar, na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.